Tumeona ni mfumo mpya ambao mwalimu Pablo Franco ameuanzisha kuwachezesha viungo washambuliaji wanne, tukimwona Morrison pale, Chama, Sako na Bwalya. Labda mfumo unaweza ukawa umewaangusha kwa namna moja ama nyingine, George Ambangile.
Mfumo pia unalingana na mpinzani anakuletea nini mezani. Nafikiri pia hapa credit kubwa pia kwa Francis Baraza. Katika mechi tatu zilizopita nafikiri wamefunga magoli 6. Kwa pia nao lazima wape credit ya kutosha, sio tu anguko la Simba kucheza vibaya. Nafikiri Kagera pia walicheza vibaya, hasa wale masenta back wao wawili pamoja na golikipa ambaye mimi naamini alikuwa na mechi nzuri sana, jinsi alivyokuwa na dominate ile eneo la sita nini na utulivu wake.
Cross sana.
Kucheza na force number 9, ndio maana sio timu zote duniani wanacheza hivyo. Sio kila mchezaji ana sifa ya kuwa force number 9. Yaani hiyo haipo hivyo. Vinginevyo kila timu duniani ingekuwa inafanya hivyo. Ila sio rahisi kwa sababu mahitaji ya kuwa mchezaji ambaye anacheza force number 9 ni mahitaji ni mengi mno. Sio moja tu labda ukimbia uende ukafunge.
Mi nataka kuongeza swali hapo Ambangile, kwa sababu uko katika sehemu ambayo nadhani swali litakuwa linafaa zaidi. A force number 9 ni mtu ambaye sio natural striker kuwekwa kwenye position ile, au ni namna ambavyo mtu una operate katika lile eneo? Is it about ni vile ambavyo mtu una operate au ni vile ambavyo umewekwa katika position ambayo sio yako? Nadhani watu wengi wanashindwa kuelewa hivyo. Force number 9 ni kitu gani? Ni namna ambavyo una operate au ni mtu ambaye sio natural striker kuwekwa katika position ya striking?
Force number 9 ni position, sio binadamu. Yaani naweza nikamchukua hata center back akacheza pale. Kwa hiyo ni position, sio mtu. Yaani kwamba lazima awe kiungo mshambuliaji au lazima awe sijui a.
Ukimweka pale jukumu lake
Kuna yes, yani kuna sehemu akiwa ana operate, akiwa anacheza ndio unajua pale kuna force number 9. Mtu anaweza akasema eti hata kama Kagere ana sifa hiyo anaweza akawa force number 9, lakini hana sifa hiyo. Mtu anaye operate pale, kwanza maeneo ambayo anakuwa anatakiwa awe ni katikati ya mstari wa ulinzi na mstari wa kiungo. Katikati yao ule mstari wa kiungo wa Kagera na mstari wao wa ulinzi katikati, lile ndio eneo ambalo tunasema mtu anacheza force number 9. Kwa hiyo ukicheza pale, maana yake moja ni lazima uwe na sifa ya kutambua space iko wapi. Lile ni eneo ambalo gumu kweli kweli kucheza, wachezaji wachache sana kwenye world football wanaweza kucheza lile eneo, ni gumu. Ile space ni ndogo mno, hasa timu yako ikiwa na mpira. Timu yako ikiwa na mpira, maana yake Kagera wanarudi back four, viungo wote wanapaminya pale. Kwa hiyo kupata space ile eneo ni gumu sana. Kwa hiyo lazima uwe na mchezaji mwenye sifa ya kuipata ile space, kujua space inaipata wapi. Mbili, technically lazima awe amebarikiwa kweli kweli, kwa sababu ile sehemu iko finyu. Ukipigiwa pasi tunasema control haitakiwi chumba kizima, yani ni close range ball control, mpira hapo hapo uondoke. Tatu, una maono ya pasi, kwa sababu unapokuwa pale kuna kila sababu masenta back wa timu pinzani wakakufuata. Wakikufuata maanake nyuma kuna space walipotoka. Sasa wewe una maono ya kugeuka kwenye half turn na kupiga pasi nyuma wale masenta back viungo wako wa pembeni wakaenda kushambulia. Hiyo ni kitu kingine. Lakini nne, unaweza ukalinka play, unaweza ukajiunganisha na wale viungo ambao wako nyuma yako mkacheza one touch football. Uwezo huo pia unao. Tano, dribbling ability, kwa sababu ukipata pale sio kila muda masenta back watakufuata. Muda mwingine watasema kuna muda tumemfuata amepiga pasi nyuma yetu, sasa hivi hatumfuati. Je, ukipigiwa pasi wakati unageuka unaona masenta back hawajakufuata, una uwezo wa kudribble na kwenda. Lakini sita, ni lazima uwe unaweza kufinish chance. Uwezo wa kufinish chance pia unao. Yes. Na saba ambayo ni ya mwisho, movement zako lazima ziwe late, yani lazima ziwe zinachelewa kwenda ndani ya penalty box kama mipira iko wide, kwa sababu ukiwa unawahi basi ni kama ni natural striker. Ukiwa unachelewa unauliza maswali kwa center back. Hakuna center back yoyote duniani ambaye anapenda kucheza afu mimi na wale huyu ma center back, yani tunaangaliana tunammark nani, yani cross inataka kuja, oye yuko wapi, tunammark. Inaumiza kwa center back. Kwa hiyo ukiwa force number 9 moja, utakiwa kujikabidhi kwa ma center back. Kwa hiyo cross ikiwa inapigwa, wewe unatakiwa uwe late, waache wale mawinga wako ama viungo washambuliaji waende, wewe unaenda pale. Morrison anaweza akawa winga mzuri sana, Lakini kwangu mimi hana sifa ya kuwa false number 9, na ndio maana hata jana alipokuwa anacheza pale, yani hakuna kitu hata kimoja alichokifanya false number 9 anachotakiwa kifanya. Matokeo yake ikawa nini? Akaathiri mpaka uchezaji wa Bwalya ambaye alikuwa ni advanced midfielder, akaathiri uchezaji wa Chama pamoja na Sakho, kwa sababu Sakho sasa alikuwa hawezi kufanya movement nyuma ya fullback, Chama alikuwa hawezi kufanya movement nyuma ya fullback wa kulia. Kwa hiyo kama hawezi kufanya movement, kwa sababu Morrison alipo ni kwamba ma center back wale wawili walikuwa wamfuati, ilitakiwa lazima awadraw, awafuate, awa pull back pale ili wenzake wapate space kwenda kule. Kwa hiyo ni pagumu mno kucheza pale.
Kwa hiyo
Okay, tarudi.